Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Lazaro Mambosasa amesema jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata majambazi 9 wanaotapeli watu kwa njia ya mtandao, miongoni mwao raia 7 wakiwa ni raia wa nchi mbalimbali.
Mamlaka ya utoaji wa haki nchini Tanzania. Nipende katika hili kutoa onyo. Tanzania ni nchi ambayo ina sheria zake. Tunawapenda sana wageni. Mgeni yoyote anayetaka kuja nchini, milango iko wazi kupitia taratibu za kisheria zilizopo, ikiwa ni pamoja na wenzetu wa uhamiaji kuhakikisha kwamba muhusika anakuja nchini kwa madhumuni aliyoainishwa katika visa inayomleta nchini. Lakini pia akiwepo hapa nchini ana jukumu la kufuata sheria za nchi na si vinginevyo. Wahusika hawa wameingia kwa nia ya kuja kufanya uhalifu. Kama vile kwao uhalifu hautakiwi, sasa Tanzania ndio uhalifu unatakiwa. Hakuna atakayebaki salama kwa wale ambao wanakuja nchini kwa malengo ya kutenda uhalifu, kama tunavyowaeleza Watanzania kwamba ili uishi salama ni kufuata sheria za nchi.
Kamanda Mambosasa amesema kutokana na uchunguzi uliofanywa na jeshi hilo umewakamata na kuwa watawachukulia hatua za kuwapeleka mahakamani na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria, na ametoa onyo kwa wale wote wanaoendelea kufanya vitendo hivyo, ikiwa ni pamoja na kuwaomba wananchi kutoa taarifa wanapobaini kuwepo kwa matukio hayo.
Wanaendelea kufanya vitendo vya uhalifu wakiaminisha watu kwamba wametoka katika idara hiyo. Lakini wa pili ni Kastori Wambura, umri wake ni miaka 57. Yeye ni mkazi wa Kibamba. Naye kila anapoenda anajitambulisha kwamba ni afisa wa polisi. Watuhumiwa wote wawili wamekuwa matapeli na wanafanya vitendo vya kitapeli kwa raia ambao ni Watanzania, lakini pia wamekuwa wanawanyemelea wageni.